Watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kuniwezesha mimi Sharifu Majini na wewe ambaye uko nyumbani kwako ukiwa unafuatilia kipindi chetu pendwa cha tafsiri mbalimbali za ndoto zetu pamoja na kufahamu umuhimu wa nyota zetu. Ndoto ni mpango mzima na kufahamu nyota pia ni mpango mzima. Lakini pia tunaendelea kuliombea taifa letu tukufu la Tanzania kwa ujumla, Tanzania bara na visiwani, na kuombea viongozi wetu wote. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya bora na awape ujasiri katika kuliongoza taifa letu. Tunasema Mungu awabariki. Wagonjwa wote ambao wako bara na visiwani na sehemu mbalimbali, Mungu awajalie waendelee kupata shifau ili waweze kunyanyuka na kuendelea na maisha yao kwa ajili ya msaada katika familia zao. Wale ambao bado wanasumbuliwa na mapepo, na waambia kwamba bingwa wa tafsiri wa pepo, tafsiri ndoto pepo, wenye kusumbuliwa na mapepo, mashaitani, majini, mahaba, maifrit minal jinni, makata, subiani, samsuri, zengefuri, ifrit, bado nakupa fursa kwamba endelea kuhudhuria katika ofisi yangu Mabibo Mwisho. Kila siku ya Jumapili tumekuwa na dua maalum kwa ajili ya kuombea wale wote wenye matatizo mbalimbali, matatizo ya kindoto, matatizo ya kijini. Ndugu zangu, kabla tujaingia katika mada, kwanza kabisa kwa masikitiko makubwa na huzuni kubwa sana ambayo mimi binafsi imeweza kunikuta pamoja na wadau wetu wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu, ambapo sasa tunaelekea takriban mwaka wa tatu, kwa ndugu yangu, rafiki yangu, swaiba yangu ambaye tulimfanyia dua kipindi kilichopita. Nilisema kwamba tumuombee dua Mwenyezi Mungu ampe shifau, naye si mwingine isipokuwa ni Alhabibi Ustazi Makata Mbukuzi. Tunasema Ustazi Makata Mbukuzi ndugu yetu ametutoka. Ametutoka na hatunaye tena. Siku mbili zilizopita tumeshamzika kwao Tanga, maeneo ya Chongoliani. Alikuwa akiumwa sana na alhamdulillah rabbil alamina, tunasema kwamba wale wote waliojitokeza katika kipindi ambacho alichokuwa akiumwa, kuumwa ni maradhi na kuumwa pia ni sehemu ya ibada ambayo Mungu ametupa. Tunasema kwamba wakati wake umetimia na muda wake umetimia, amefanya majukumu yake ambayo Mwenyezi Mungu aliyompa katika dunia hii, ndugu yetu Makata Mbukuzi, ambaye huyu ndiye sababu ya kuanza naye kipindi cha nyuma. Tumeanza naye kipindi mpaka pale alipokuwa kidogo na shughuli nyingi, basi aliweza kuendelea na mambo mengine, lakini bado aliendelea kunipa ushauri mkubwa sana katika baadhi ya mambo na tuliweza kushirikiana naye. Na alikuwa ni mmoja kati ya wahariri katika gazeti la Kisiwa, lakini pia alikuwa ni mmoja kati ya wahariri wangu katika kipindi chetu cha Ndoto Zetu. Aidha, Mwenyezi Mungu amechukua roho yake, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuendelee kumwombea dua kwa sababu ni safari ya wote, hakuna ambaye atakayebaki. Ndugu yangu, nasema ndugu yangu Makata Mbukuzi, nenda kapumzike na Mwenyezi Mungu ajalie kaburi lako kuwa ni miongoni mwa viwanja katika viwanja vya peponi, akusamehe dhambi zako zote. Amin, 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 amin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10.
Ndugu zangu, tunaendelea kutafsiri baadhi ya ndoto ambazo tumeona leo, tuendelee nazo, na tutaanza kwa yule ambaye amekuwa akilala usiku, amekuwa akiota kwamba anapigwa mawe ndotoni. Yule ambaye akilala usiku anaota kwamba ndotoni anapigwa mawe ni ishara ya ndoto mbaya kwa wote wawili, yule anayepiga na yule anayepigwa. Ukiota wewe unapiga na yule ambaye unaimpiga kama utamjua, ni ishara ya ndoto mbaya. Lakini pia kulala katika ndoto ukaota kwamba unafanya dua. Dua ni maombezi, supplication. Tunamuomba Mungu wetu. Unapoomba kwamba unafanya dua, ni ishara ya ndoto nzuri, kwani dua ni ibada na ni rehma. Kuomba dua ni ibada na ni rehma kutoka kwake Mwenyezi Mungu mtukufu Azza wa Jalla. Na kila ndoto inayofanyika katika dua inabashiri kheri na kuondoa tabu. Kwa hiyo yule ambaye Amekuwa akiota kwamba anafanya dua, ajue kabisa kwamba anabashiri kheri na kuondoa katika baadhi ya mambo ambayo yanamsibu au mambo katika tabu ambayo yanaondoka sasa. Kwa hivyo dua ni jambo zuri. Tulizungumzia mtu mwenye kumuota ngamia jike, na baadhi ya ndugu yangu ambaye yuko Kahama pale, dada Fatma, aliweza kuuliza amekuwa akiota mara kwa mara ngamia jike. Aliyemuota ngamia jike ni ishara ya ndoto nzuri na dalili ya muotaji kupata riski na utukufu. Ila ikiwa kaota kamchinja yule ngamia, basi hiyo ni dalili ya kupata hasara na ghadhabu kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukizungumzia ngamia jike ni ndoto iliyokuwa nzuri. Na ambaye amekuwa akimuota nyuki, aliyemuota nyuki ni ishara ya ndoto nzuri na ni dalili ya shifa, kwa sababu nyuki ni ponyo. Kwa hivyo ukimuota nyuki maana yake ni ponyo na ni dalili pia iliyokuwa nzuri katika maisha yako. Muotaji anayemuota nyuki ni ishara ya ponyo. Na ukiota mwezi, aliyeota mwezi ni ishara ya ndoto nzuri na dalili ya muotaji kuwa katika furaha na kuokoka. Na ikiwa kama ule mwezi umekasoro, yani haupo kamili kwamba sasa ni kipande, basi ni dalili ya maisha ya tabu. Na aliyeota miezi mingi kwamba imejazana panapo, basi ataruzukiwa kwenda hija. Ukiota kwamba miezi iko mingi, kama wewe ni Muislamu utaruzukiwa kwenda hija. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ili tuwe miongoni mwa mahujaji. Sasa kuna mtu amelala katika ndoto yake usingizini, akaota kuapa kiapo cha kweli. Kuna watu ambao wanaota wanaapa kiapo cha kweli. Kuna mtu anaota anakula kiapo kuwa mbunge, anakula kiapo kuwa raisi, anakula kiapo kuwa waziri, au anakula kiapo cha uadilifu katika jambo lolote ambalo zuri katika maisha yake. Aliyoota kaapa kiapo cha kweli, basi ni ishara ya ndoto nzuri na dalili ya muotaji kupata faida duniani na akhera. Ukiota unakula kiapo kwamba ni dalili ya muotaji kupata faida duniani na akhera. Lakini ikiwa kama kaapa kiapo naye ni muongo, kama wewe umeapa kiapo lakini sasa wewe ni muongo, basi yule muotaji ni mtu mnafiki na atapata hasara. Ikiwa wewe muotaji mwenyewe katika ndoto lakini ni muongo, basi ujue yule muotaji atapata hasara. Na iwapo muotaji kaapa kiapo bila ya kumtaja Mwenyezi Mungu, atakuwa ni mtu mshirikina, kwamba wewe umeapa kiapo lakini hujataja jina la Mwenyezi Mungu, ujue kwamba wewe utakuwa miongoni mwa washirikina. Afanye haraka kutubu, kwamba mtu huyo anatakiwa kufanya haraka katika kutubu. Sasa kwa mtu ambaye atakayekuwa ameota vitunguu maji na vitunguu swaumu, ndoto hii pia iliweza kuulizwa na bwana mmoja anaitwa Peter Julius, yuko pale maeneo ya Mererani. Aliyeota vitunguu swaumu na vitunguu maji. Saumu ishara ya ndoto mbaya. Ukiota vitunguu saumu ni ishara ya ndoto mbaya, kwani Mayahudi waliomba wabadilishiwe baadhi ya vitu katika mambo hayo ya vitunguu saumu. Kwa hiyo vitunguu saumu imekuwa sio ndoto sana, lakini ukiota vitunguu maji pia ni moja kati ya ishara, kwa sababu ni vitu vyenye kukerehesha nafsi. Lakini pia vitunguu saumu ni vitunguu vizuri sana kwa mtu ambaye anasumbuliwa na mapepo. Yule ambaye amekuwa akisumbuliwa na mapepo mara kwa mara anaweza akachukua punje moja ya kitunguu saumu akawa anatafuna ile harufu ya kitunguu saumu. Mapepo wengi na mashaitani wengi hawaipendi, baadhi ya majini. Kwa hivyo majini watakukalia mbali. Aliyemuota kondoo ni ishara ya ndoto nzuri na dalili ya muotaji kupata utukufu na ukombozi. Ikiwa kama kapewa zawadi ya kondoo na mkewe, umeona bwana, kondoo ni jambo zuri. Lakini pia kama kondoo utakuwa umepewa kondoo, ujue ni ishara kwamba mkeo anaweza akapata mimba, utaruzukiwa mtoto wa kiume kumuota kondoo. Utaruzukiwa pia mtoto wa kiume kama mkeo umeota kondoo, umepata kondoo au umepewa kondoo, au dalili ya muotaji kupata kondoo ni utukufu. Lakini kama mke wako atakuwa ni mjamzito, utaruzukiwa mtoto wa kiume. Ukiota kondoo unachinja, au ukiota unafuga kondoo, au ukiota unampa mtu kondoo. Kama mtoto wako, mke wako atakuwa ni mjamzito, utaruzukiwa mtoto wa kiume, na mtoto huyo pia anaweza akawa ni mwema. Na mwenye kuota kapigana na kondoo. Sasa ukaota unapigana na kondoo na ukamshinda, ni ishara ya kupigana na watu wabaya, ni ishara ya kupigana na watu wabaya.
Alkhawfu min aljalil, hofu ya Mungu je, unayo? Dunia tunapita, ni wajibu wetu katika hii dunia kutumia fursa ya uhai katika kuomba maisha ya afya, nyota, baraka, kipato, kazi na kuepushwa na vijicho vya wanadamu, haswa mapepo na kufunga riziki pamoja na watoto, kuharibu maisha ya wanadamu. Na ndo maana Sheikh Sharifu Majini almaarufu kama kijana mwenye karama na visomo vizito vya kumfanya mtu kuona Kana mtu mbele za watu na kuondosha majini wanaotoka himaya ya Bermuda Triangle. Anakuletea visomo mujarabu mfululizo vya siku 4 na mafuta adhim ya VIP ya Bughli Shamdi ofisini kwake Mabibo. Nenda upangiwe ratiba na kumbuka, kila Jumapili ni visomo vya kuwafanyia wafanyabiashara, wakulima, wafanyakazi na wamama wanaosumbuliwa na uzazi tu. Kila Jumapili saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Tumtegemee Mola zaidi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0715 58 15 12.
Aliota ng'ombe na ng'ombe yule amemuota kuwa ni mnene na mzuri, ni ishara ya ndoto nzuri na dalili ya kheri na baraka. Ukimwota ng'ombe ni mnene lakini mzuri, ni ishara ya kheri na baraka. Na iwapo ng'ombe yule ni mwembamba na ni dhaifu, ni ishara ya ndoto mbaya na dalili ya ufukara na uchawi. Ikiwa ng'ombe yule ni dhaifu alafu mwembamba, ni ishara ya ndoto mbaya, udhaifu na ufukara. Umeona bwana eh? Sasa kwa mtu ambaye atakayekuwa amelala akaota ndevu, ni ishara ya ndoto nzuri, dalili ya muotaji kupata jaha au mali au kuwa katika jambo la kheri. Na ikiwa yule ambaye kaota ni mwanamke, basi ni kinyume na hayo, ni ishara ya ndoto mbaya na dalili ya mwanamke yule kuwa mnafiki na atapata hasara. Na ikiwa mwanaume kaota ananyoa ndevu zake, ni dalili ya ufakiri, na zikiwa ndevu zake ni nyeupe na ni nuru na imani na kuikumbuka ahera yake. Kwa hivyo ndevu zimekuwa na tafsiri yake. Aliyeota lulu ni ishara ya ndoto nzuri na dalili ya kheri nyingi muotaji, kama vile kujifunza katika mambo ya dini na kuingia katika mambo ya ibada. Kununua lulu, sasa umeota unanunua lulu, ni kupata kheri kubwa. Na aliyeota kavaa pete ya lulu ni dalili ya kuona mwanamke mzuri, ni dalili ya kuoa mwanamke mzuri, au unaweza ukakutana na mwanamke mzuri. Na hata baada ya kupita muda na kupewa zawadi ya lulu, ni dalili ya kuzaliwa mtoto wa kiume, ikiwa kama mkewe ana mimba. Na aliyeota kumeza lulu ni ishara ya ndoto mbaya na dalili ya kuficha hiki na kule mali ya wana kwa wali, mali kuficha mali. Na aliyeota kaitema lulu kutoka mdomoni mwake ni dalili ya mtu mwema, anawafunza watu mambo ya kheri. Kwa hivyo ukiota kwamba lulu ni dhahabu unaitema, ni dalili ya kufunza watu mambo ya kheri. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wanalala usiku wanaota kwamba chakula kiko mezani. Aliyeota meza ina chakula juu yake ni ishara ya ndoto nzuri na dalili ya muotaji kuruzukiwa kuwa na umri mrefu. Ukiota kwamba pale mezani chakula kimejaa ni ishara ya ndoto nzuri na dalili ya muotaji kuruzukiwa kuwa na umri mrefu. Maana yake bado umri wake mrefu wa kuishi duniani bado upo. Na kila meza ikijaa chakula kizuri juu yake ni kheri kwake. Sasa kuna mtu ambaye analala anaota funguo. Aliyeota funguo ni ishara ya ndoto nzuri na dalili ya muotaji kuokoka na kuwa na afya njema na kuwa katika usalama zaidi. Ila ikiwa kama ule ufunguo umevunjika, meno yake haufungui mlango, ni ishara ya ndoto mbaya kwa muotaji. Na kila ikizidi funguo kuwa nzito zaidi, na dalili ya kupata mali kwa wingi. Zile funguo zikiwa nzito zaidi na ni nyingi unaziota, ni dalili kwamba wewe ya kupata mali kwa wingi zaidi kwa uwezo wake Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye sasa ameendelea kulala katika ndoto akawa anaota ndoto ya manukato, kwamba unasikia harufu ya manukato mbalimbali, mauaridi, maudi, mapafyumu, mavitu mbalimbali yanaonukia. Aliota manukato au kajipaka manukato au kanusa manukato, na ikiwa kama muotaji hajaoa, basi ajue atapata mke aliyekuwa mwema. Kwa hiyo ambaye umeota manukato. Na iwapo kama muotaji ni mgonjwa, atapona haraka kwa mgonjwa ambaye au muotaji ameota manukato, na kuwa katika sifa afya njema, kwamba ukiota manukato mianusa, basi kama wewe ni mgonjwa utapona haraka. Manukato ni jambo la kheri, ni jambo zuri. Sasa ambaye ameota chemchemu yenye kuchomoza chini maji, aliyeota chemchemi ya maji atakuwa katika himaya ya Mwenyezi Mungu na rehema zake. Na ikiwa kama muotaji ni mcha Mungu, hiyo ni dalili ya habari njema kuingia katika mahala palipokuwa pazuri zaidi. Kwa hivyo chemchemu ni jambo zuri kwa wewe ambaye unafanya jambo la ibada. Aliyeota ukuta ni ishara ya ndoto nzuri, ila ikiwa kama utamwangukia ni dalili mbaya ya kuonyesha kafanya dhambi. Na ikiwa umemwangukia Umemwangukia ukuta na ukajengwa upya, ni dalili ya muotaji kupata mali. Ukuta umekuangukia alafu ule ukuta ukaota kwamba umekuja umejengwa upya, ni dalili ya muotaji kwamba anaweza akaja akapata mali kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yule ambaye amelala akaota handaki ni ishara ya ndoto nzuri muotaji, kwa sababu ni kinga na amani. Handaki ni kinga na amani. Tumeona hata baadhi ya watu wamekuwa wakijificha katika mahandaki katika nchi ambazo zimekuwa na vita kubwa sana. Aliyeota nyumba ni ishara ya dunia. Nyumba ni dunia. Kwa hivyo ukiota nyumba maana yake ni dunia hii tuliyokuwa nayo. Na kila ikiwa nzuri na kubwa inakuwa dunia yake kwamba itazidi kuwa nzuri na kubwa. Ila kama ile nyumba ina giza na imebomoka, hiyo ni dalili ya onyo na hadhari na tahadhari. Kama nyumba ina kiza na imebomoka ni dalili ya onyo na tahadhari, kwa sababu dunia ndiyo nyumba yetu. Muotaji aliyeota hivyo aombe msamaha ikiwa kuna kiza, kwamba ni tahadhari kwa Mola wake. Na kuingia kwa watu wengi katika nyumba hiyo ni habari njema. Ukiona watu wengi wanaingia katika nyumba unaiota, basi ujue ni habari njema na kutoka kwake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na kutoka katika nyumba kwa mtu aliye mgonjwa bila ya kusema yoyote, kwamba mgonjwa ametoka katika nyumba alafu hajaongea jambo lolote, ni dalili ya mauti yake. Sasa tunazungumzia jambo la kupata pete. Yule ambaye amelala, mwanaume aliyeota pete ya fedha ni ishara ya ndoto nzuri. Mwanaume ambaye amelala akaota pete ya fedha, aidha anaivaa au ameiona, ni ishara nzuri na dalili ya muotaji kupandishwa daraja. Tunaposema daraja, maana yake kupanda cheo, na hasa ikiwa kaivaa kidoleni, basi mambo yake yatakuwa mazuri na mengine atapata, na pengine atapata mke mwema. Lakini aliyeota kaivua, basi naye pia ataachishwa kazi au atamwacha mke. Na mwanaume aliyeota kavaa pete ya dhahabu au chuma ni ishara ya ndoto mbaya. Pete ya dhahabu au chuma ni ishara ya ndoto mbaya sana, kwa sababu dhahabu imeharamishwa kwa wanaume na wanawake wengi ndio wanatakiwa kuvaa dhahabu. Sasa kwa mtu ambaye ameota kafungwa jela, wewe ambaye umeota umefungwa jela, aliyeota kafungwa jela, hapa kuna aina mbili za watu na tafsiri tofauti. Mfano, ikiwa kama muotaji ni mtu wa kheri, ni ishara ya ndoto mbaya kabisa, ila iwapo kama katoka jela, hapo huwa ni rehma na kuokoka. Na huenda ikawa jela ni ishara ya maradhi au vituko vya wanawake. Na ikiwa muotaji ni mtu ambaye yuko katika mambo ya maasi, kufanya vituko katika dunia vya kumkasirisha Mungu, ni ndoto nzuri kwake, kwani kwa tafsiri ya hadithi mbalimbali tunaambiwa kwamba dunia ndiyo pepo ya watu wabaya na akhira ndiyo pepo ya watu wazuri. Tunaambiwa katika tafsiri mbalimbali. Wewe ambaye ni mtu mbaya umeota kwamba duniani umefungwa jela, kwako ni jambo zuri. Lakini kwa mtu ambaye ni waheri kafungwa jela, kwake ni jambo baya. Basi ajue kwamba kuna onyo ambalo anapewa, anatakiwa kuwa na tahadhari nalo. Sasa kwa mtu ambaye ameota msala, aliyeota msala wa kusalia ni jambo zuri, anakumbushwa mambo ya ibada. Kuna mtu aliuliza na kumuota mchawi, aliyemuona mchawi ni ishara ya ndoto mbaya na dalili ya muotaji kupata tabu na mitihani, kufanyiwa njama. Lakini atakayeota amemkwepa au amebatilisha uchawi wake, basi ni ishara ya usalama.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10.
Aliota anaoa ni ishara ya furaha na kutengenekewa, dalili ya kheri kwa muotaji, hasa ikiwa ndoa ile imefanyika katika maadili ya dini yake. Yule ambaye atakuwa anaota sasa mtetemeko wa ardhi, aliota mtetemeko, hapa pana aina mbili za watu na tafsiri zao ni tofauti. Ikiwa kama muotaji ni mtu wa kheri, dalili ya kufanyiwa mtihani na kupata tabu, lakini kwa muda. Kwamba wewe ukiota mtetemeko lakini ni mtu wa kheri utapata tabu, lakini tabu ile itakuwa ni ya muda. Na ikiwa muotaji ni mtu ambaye wa maasi, anafanya maasi katika dunia, ni ndoto mbaya na dalili ya Mwenyezi Mungu kumlipizia kisasi kwake, kwamba unagewa onyo kile kibaya unachokifanya katika dunia kwa wanadamu wenzio, kuwa na tahadhari nacho.
Sasa ndugu zangu, kuna mtu ambaye analala alafu anaota kwamba yeye ni mtu jeuri. Aliota kamfanyia mtu fulani ujeuri, ni ishara ya ndoto mbaya na dalili ya ujeuri wake kumdhuru yeye mwenyewe. Ukiota kwamba wewe unamfanyia mtu ujeuri ni ishara ya ndoto mbaya, lakini ule ujeuri wako utakuja utakurejea wewe mwenyewe. Na ukiota kwamba kukimbia mauti au kuuawa, sasa unaota unakimbia mauti au kuuawa. Aliota kayakimbia mauti au kakimbia kuuawa ni ishara ya ndoto mbaya na dalili ya muotaji kuwa ajali yake imekaribia. Na kufuatwa na shetani. Sasa unaota unafuatwa na shetani. Aliyeota kafuatwa na shetani ni ishara ya ndoto mbaya na dalili ya muotaji ana adui anayemfuata kutaka kumhadaa na kumpambia ili apunguze amani na kheri na mambo yake anayoyafanya mazuri katika dunia. Kumwota maiti yu hai. Unamwota maiti yu hai, aliyemwota maiti yu hai anamjua akamwambia kwamba hakufa, ni ishara ya ndoto nzuri na dalili ya maiti yule kuwa yuko katika hali nzuri huko akhera. Unatakiwa uendelee zaidi kumfanyia dua, kwa sababu maiti kuota kuna tafsiri mbalimbali. Sasa umeota umezongwa na nyoka shingoni mwako. Aliyeota amezongwa na nyoka shingoni mwake, basi ni ishara ya ndoto mbaya sana na dalili ya muotaji hatoi zaka wala mali zake hazitolei sadaka. Jitahidini sana jamani kuwa watu wa kutoa zaka na kutoa sadaka. Kuota sasa maji ya Zamzam ambayo watu maujaji wakienda Maka wanakuja nayo. Aliyeota kanywa maji ya Zamzam ni ishara ya ndoto nzuri na dalili ya muotaji kupata kheri. Aliyeota yuko juu ya ngome ni ishara ya ndoto mbaya na dalili ya muotaji ajali yake imekaribia. Na ukiota kwamba unaingia katika mlango, aliyeota kaingia katika mlango na yeye ana adui, ni ishara ya ndoto nzuri na dalili ya muotaji kumshinda adui yake. Una maadui wanakufuata, alafu ukaota kwamba umepenya umeingia ndani ya mlango, ni dalili nzuri. Uso kuwa mweusi, sasa umeota uso wako umekuwa mweusi ti. Aliyeota kuwa uso wake umekuwa mweusi na kavaa nguo nyeupe ni ishara ya ndoto nzuri na dalili ya muotaji kupata mtoto wa kike. Uso kuwa mweupe, aliyeota uso wake umekuwa mweupe sana kuliko alivyokuwa ni ishara ya ndoto nzuri na dalili ya muotaji ni mtu muumini wa kweli katika mambo ya Mungu. Sasa kuwa juu ya ngazi ni mtu muotaji alikuwa kwamba yuko katika mafanikio zaidi na yale mafanikio yanazidi kupanda. Ndiyo maana ya kukaa katika ngazi. Kuota kiza, aliyeota giza ni ishara ya ndoto mbaya na dalili ya muotaji ni mtu mpotofu kuota giza. Lakini aliyeota kinyume na hivyo, yani mwangaza, basi ni mtu mwongofu, kwamba huyu ameongoka katika mambo ya dunia na mambo ya kheri. Ndugu zangu, ndoto tunazoota kila siku ni nyingi sana. Ziko ndoto ambazo ni za maono, ziko ndoto ambazo ni za tahadhari, ziko ndoto ambazo zinapotokea zinakuwa ni za uongo. Maana yake nini? Maono ni kitu ambacho kinaweza kikaja kikatokea baadaye. Tahadhari ni kitu ambacho unagewa tahadhari kwamba unaweza ukafukuzwa kazi. Kama uliota una mimba, mimba inaweza ikaharibika. Kama uliota kuna ugonjwa fulani unakunyemelea, aidha ugonjwa ule unaweza ukaja ukatokea kama si kwako au katika familia au katika marafiki. Na kama ni uongo, basi ndoto inaweza ikategemea kwamba ni ndoto ya namna gani, pia inaweza ikawa ni ya uongo. Ili kutaka kujua ndoto yako uliyoiota kwamba ni ya uongo au ni ya kweli au ni ya maono au ni ya tahadhari katika jambo ambalo unalolifanya, basi hakikisha unanipigia simu Sharifu Majini ili niweze kukupa tafsiri za ndoto zako, kwa sababu baadhi ya ndoto ni ndoto ambazo zinakuelekeza kwamba wewe sasa unafundishwa mambo mabaya, tunasema ya kichawi, majini wanakuvaa wanakufundisha. Na kuna baadhi ya ndoto ambazo mtu akiendelea kuota kwamba majini bado wapo katika mwili wake, mapepo bado wako katika mwili wake. Sasa kinachotakiwa ajue ni dalili gani ya kumfanya kwamba yeye kapona au hajapona, au maradhi aliyokuwa nayo chanzo chake ni nini. Hapa ndipo tunapotaka kupafahamu. Ikiwa una ndoto yoyote inakutatiza na kushauri, nipigie simu, usitume SMS kwa sababu ni nyingi mpaka utakapogewa appointment ya kutuma SMS. Na kusisitiza pia, kila siku ya Jumapili na Jumapili na siku zote kasoro Ijumaa, naendelea kuwasikiliza watu na kuwapa tafsiri ya ndoto zao na kuwapa mwelekeo wa nyota zao. Kila mmoja anauliza nyota, hakuna asiyekuja asiyetaka kujua nyota yake ikoje, afanye biashara gani, afanye kazi gani, labda avae nguo gani, labda afanye shughuli gani ambazo kwake ni nzuri, kwa sababu saa nyingine hata maguo unaweza ukayang'ang'ania, kumbe yanakutia nuksi, hayaendani na nyota yako.
Ndio maana kuna mtu anaweza akavaa nguo alafu akatokeza katika kadamnasi, watu wote mkalipuka pap, mkajiuliza huyu nani tena kaingia, na pengine hata jina hana, lakini kwa sababu ya ile nguo aliyovaa siku ile imeendana na nyota yake, na kila mtu ana namba zake za bahati. Ndugu zangu, kila siku ya Jumapili ni dua maalum kwa wafanyakazi na wakulima na wafanyabiashara ambao tumekuwa tukiifanya asubuhi pale ofisini kwetu Mabibo Mwisho. Kama nilivyozungumza, tunaendelea kuliombea taifa letu, tunaendelea kuwaombea wagonjwa, tunaendelea kuwaombea wale wenye afya waendelee kupata afya, tunaendelea kuwaombea wafanyakazi waendelee kuwa na afya, tunaendelea kuwaombea wakulima waendelee kuwa na afya, tunaendelea kuwaombea wafanyabiashara kuwa na afya. Lakini pia tunaendelea kumwombea ndugu yetu ambaye ametangulia mbele za haki, Alhabibi Ustazi Sheikh Makata Mbukuzi, ambaye ndiye aliyekuwa tukifanya naye kipindi chetu cha ndoto zetu. Tunasema kwamba Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti katika kaburi, Mwenyezi Mungu afanye kaburi lake kuwa ni kiwanja katika viwanja vya peponi. Allahumma amin. Yeye ni wa Mungu na sisi kwake tutarejea. Ndugu zangu, na kusisitiza sana, endelea kunifuatilia katika kurasa zangu za Instagram na kunifuatilia katika kurasa zangu za YouTube na kunifuatilia katika kurasa zangu za Facebook. Andika Sheikh Sharifu Majini, moja kwa moja utanipata na utapata somo zuri insha Allah, saa kama hii na wakati kama huu. Alamsiki. Asante sana kwa kunifuatilia. Mungu akubariki.
Alkhawfu min aljalil, hofu ya Mungu je unayo? Dunia tunapita, ni wajibu wetu katika hii dunia kutumia fursa ya uhai katika kuomba maisha ya afya, nyota, baraka, kipato, kazi na kuepushwa na vijicho vya wanadamu, haswa mapepo na kufunga riziki pamoja na watoto, kuharibu maisha ya wanadamu. Na ndo maana Sheikh Sharifu Majini almaarufu kama kijana mwenye karama na visomo vizito vya kumfanya mtu kuonekana mtu mbele za watu na kuondosha majini wanaotoka himaya ya Bermuda Triangle, anakuletea visomo mujarabu mfululizo vya siku 4 na mafuta adhim ya VIP ya Bughli Shamdi ofisini kwake Mabibo. Nenda upangiwe ratiba na kumbuka, kila Jumapili ni visomo vya kuwafanyia wafanyabiashara, wakulima, wafanyakazi na wamama wanaosumbuliwa na uzazi tu. Kila Jumapili saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Tumtegemee Mola zaidi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0715 58 15 12.